Hebu fikiria hapo hapo ulipo, ukisema subhanallahi wa bihamdihi unapandiwa mtende peponi. Na hebu fikiria kwamba ukimfundisha mwenzako, kipenzi chako, rafiki yako, mama yako, baba yako, jirani yako, wenzako waseme subhanallah wa bihamdi, wakapandiwa wao mti au mtende peponi, lakini pia kila wanapotaja ukapandiwa wewe mti peponi, kwa sababu wewe ndio ulikuwa sababu ya wao kuelimika na kuwafundisha dhikri kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhla fil janna, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi atapandiwa mti au mtende peponi. Na kuuliza swali, atakayepandiwa mti peponi, huyu mtu anaandaliwa kwenda wapi? Zingatia sana, nifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.